Hello my good people, hello everyone. Hope you are good this beautiful morning. Guys, thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. Nawapenda sana tena zaidi. For the loyal family, I can't forget you. May God bless you. May God bless you abundantly. And if you know that you are new here to my channel, or this is your first time you are coming across this video or this channel, sijui unangoja nini mwenzangu, kindly consider subscribing, sorry, consider subscribing to my YouTube channel so at least tutaenda safari moja na tuweze kufikisha 3000 guys. Tumekaa hapo sana, si tusonge, si tufikishe 3000 na Mungu atazidi kuwabariki. And so guys, I can see this, I can see like it's bad news kulingana na vyenye Elvis anaweza kutueleza kitu moja. Tumeachwa na maswali pale, sababu Elvis anatuambia there is something that happened between Charles na Mpizi Tycoon, na akaweza kusema that for the moment Mpizi Tycoon hayuko pamoja na sisi, so anahitaji maombi yetu tuweze kumwombea, tuweze kumcover na maombi. And immediately according to vyenye tunajua Charles, najua tumeachwa tukijiuliza, was Mpizi Tycoon kidnapped? Mpizi Tycoon alichapwa akaweza kuumizwa? Mpizi Tycoon amepotea ama kumeenda aje? Tumeachwa na maswali mingi sana ambayo hatuna mtu wa kutujibu. Na hadi sahii pia mimi najiuliza ni nini ambacho kilifanyika. Mpizi Tycoon alifanya nini? Na tunajua Mpizi Tycoon ndiye alikuwa anatetea Charles pale, sababu wakati Elvis alikuja akasema that anajua huyu jamaa vizuri, huyu jamaa ni mchawi, huyu jamaa haoni kama amekuja kuomba msamaha, na sisi kama mafans tukasema that ako in a mission, sababu tunajua yale mambo mingi ambayo Charles amekuwa akifanya. So Mpizi alikuwa pale akisema tuweze kumsikiza, tuweze kumpea that chance ya kumsikiza, labda amekuja na mazuri. And so guys, saizi tunasikia that something happened between Charles and Mpizi. What is that something which happened? Ni nini kinaweza kuwa kimefanyika? Je, anaweza kuwa amemuitania ama ni nini? So tuko na hiyo maswali guys. And something else, fans. I know my fans are the same fans to Senior Dave channel. Na tumeona Elvis akikasirika after kuna mtu hapo amesema that hii pesa tutachanga tu na itakujiwa. Siwezi sema yule mtu alikuwa anaongea uongo na siwezi mback up, lakini tuache kukuwa na that negative thought, sababu tukikuwa na that negative thought hatutaweza kushikilia Freddy. Na saizi mjue kunasemekana ni lazima Freddy atolewe dhabihu. Kama hakuna dhabihu, Freddy ataweza kukidnapiwa tena. And guys, kwa nini tungoje Freddy akidnapiwe na tunajua that we can? I know so many people are tired right now. Watu wengi sana wamechoka na hii kuchanga. Sababu juzi tu tumetoka kuchanga, siku ingine hapo tulicha. I know watu wamechoka. But what I can tell you guys, hatuchangi hii pesa Senior Dave aiweke kwa mfuko. Hatuchangi hii pesa Senior Dave asaidie familia yake. Tunachanga hii pesa iende kwa Mungu. Na wakati ile dhabihu itaenda kutolewa, pia wewe mwenye ulitoa ile dhabihu itaweza kukutetea mahali. Ile dhabihu siku moja itakuja kukusaidia mahali. Kama tu venye tunaambiangwa, we saidia na uende. Usitake kungoja ama usingoje yule mtu akakuja kukulipa. Usingoje Senior Dave akakuja kukufanyia vizuri. Hapana, tunaweza msaidia but hata hautawahi meet Senior Dave. Tunaweza msaidia na hata hakuna siku yenye itawahi fika ukute that Senior Dave anakusaidia. Lakini kuna siku wewe unaweza kuwa uko kwa shida na sababu Senior Dave hatakuwa karibu, Mungu atakumbuka ile dhabihu yenye ulisaidia Senior Dave kutoa. So Mungu atakutumia mtu mwingine wa haraka wa kukuja kukusaidia. Sometimes we don't do good and wait to be paid. So guys, tumsaidie we mwenye unasikia unaweza saidia, just help. Pale hakuna limit ati ni lazima utoe 500. Pale hakuna limit ati ni lazima utoe 2000. No. Pale ni hata kama uko na shilingi yako.
Ni kama uko na shilingi yako, kama uko na shilingi 2 zako, kama uko na 100 yako, hakuna limit, hakuna mtu mwenye ana force mwingine. So guys, if you can support and support with one heart, hakuna mtu mwenye anafurahia tukiona Freddy katika hiyo hali. So acheni tuwa support. If you know you can support. Kama hauna support na maombi, sio lazima utoe pesa. Support na maombi, support na chenye uko nacho, na Mungu ataweza kukusaidia, Mungu ataweza kukubariki watu wangu, na nawapenda sana sababu najua you will do that. Mimi najua mtafanya hivyo, hata kama mna feel it is too much, but najua mtafanya hivyo. So watu wangu, tuzidi kuwa support, tuzidi kuwaombea. We mwenye hauna kitu support. Kesho yake wewe ndio utakuwa na kitu, yule mwenye ako na kitu leo ndiye atakuwa kwa maombi. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Nilikuwa na take coffee. Bye. We meet to the next video.